Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema na ndio asili yake. Wow.
Ndugu zangu, Yakobo anaandika waraka wake na anatuandikia watu akizungumzia pia maisha ya kawaida ya mwanadamu na changamoto ambazo mwanadamu anaweza pia kukumbana nazo, na leo anatuvuta kujitahidi kupasevia, kubali kustahimili kujaribiwa au majaribu. Na mara nyingi mjaribu anaweza akawa ni yule wa nyumbani kwangu, na ninapopitia majaribu basi naweza nikawa namtafuta mtu wa kuwa kisababu cha changamoto na majaribu mbalimbali ninayopitia. Lakini pia kuna majaribu mengine ambayo tunaweza kuyaweka katika dhambi, kwamba mwanadamu anayo ndani mwake ile hali inayomvuta kuanguka katika dhambi, tunaita concupiscence au natural inclination to sin. Ndio maana hata wakati mwingine Paulo anaandika, aliyesimama angalie asianguke, kwamba mwanadamu wakati wowote anaweza akajikuta ameanguka katika dhambi. Sasa yeye Yakobo anatukumbusha kwamba mtu anapojikuta katika majaribu asiseme ni Mungu anamjaribu, kwa sababu Mungu hamjaribu mtu ili atende maovu, bali anaiweka hayo majaribu katika tamaa ya mtu mwenyewe, ambayo tamaa hiyo ikisha kukomaa huwa dhambi, na ikishazaa dhambi, dhambi ikikomaa huwa mauti. Makosa makubwa makubwa yanaanzaga na makosa madogo madogo. Tunakutana na maskini njiani, tuna chochote lakini tunashindwa kumsaidia. Tukisha kuzoea kutokusaidia, tutashindwa hata kumsaidia yule wa nyumbani kwetu kabisa au mzazi kabisa. Na alafu pia tutajajikuta kwamba kuna jirani amekufa, tunasikia amekufa kwa njaa. Tukiangalia chakula tulichomwaga mwaka mzima kingelitosha hata kuilisha familia moja, lakini jirani niliyekuwa naishi naye amekufa kwa njaa, njaa kabisa, na tunasikitika. Lakini kwamba tulianza na kidogo kidogo kutokuwajibika au kutokuona umuhimu wa kuwa na msaada kwa mwingine, jirani yangu au hata wa nyumbani, na baadaye matokeo yake yakawa makubwa, hata hatujui kama yupo au hayupo, tupo au hatupo. Kwa hiyo tamaa zinapotuingia, basi tunajikuta tunasahau yale majukumu muhimu, na tukishaifanya kuwa dhambi na dhambi iliyokomaa, tunabaki katika utamaduni wa dhambi, tunashindwa kufanya safari ya kutoka ndani mwetu ili tuweze kutenda yaliyo mema. Yesu anatukumbusha, na kama anavyowakumbusha wanafunzi wake, kwamba amekwisha kufanya miujiza, lakini bado wao wana mahangaiko, wanabishana, imepungua mikate, hawana chakula, wanahangaika itakuwaje? Na katika mahangaiko yao pengine wanalaumiana, na katika kulaumiana yanazuka haya, hii sintofahamu. Na Yesu anawarudisha katika neno lake kwamba yale yote niliyotenda mmeyasahau. Mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Kwao anawakumbusha, na ndivyo anavyotukumbusha kama pale nyumbani kwetu au katika mahali popote tulipo, kama pamepungua mkate au kuna kitu kinapungua katika au watoto au wale wa nyumbani, basi tunaanza kurushiana mpira, ni kosa la mama, ni kosa la baba. Kwa hiyo mpira huo unaendelea Januari mpaka Disemba, na hali hiyo haitupi amani ya kweli. Lakini leo tunakumbushwa kwamba kila mmoja achukue nafasi yake ya kumkaribisha Yesu. Yesu anatenda yote, na tufanye kazi pia kuhuisha nafsi zetu, kwa kuwa tuna nafasi ya sakramenti ya upatanisho inayotuondoa katika utumwa wa dhambi na kutuweka huru. Kwaresima hii tutakayoianza, basi tusaidie kurekebisha kile ambacho hakijakaa kadiri ya mpango wa Mungu. Neema ya Mungu ituongoze. Tumsifu Yesu Kristo.